Shaka mpenzi mtazamaji, nimerejea kwenye awamu ya kwanza ya mazungumzo ambapo hii leo kwa takriban dakika 10 hivi tunafanya mazungumzo kuhusiana na ushuru na kulipa kodi, na hivyo basi ndani ya nyumba ninaye yule ambaye ni mgeni wangu ambaye ashafika ili kuweza kunisaidia kudadavua masuala haya ambaye ni Albert Kongo ambaye ni mtaalam wa masuala ya ushuru. Shukran sana kwa kuweza kufika, na moja kwa moja tunaingia kwenye mjadala wa siku ya leo. Wakati ambapo tunasema kwamba tunalipa ushuru, wanasema kwamba ama Wakenya wanasema tunalipa ushuru tujitegemee. Lakini kuna wale watu ambao wanasema mimi sina kipato chochote, na iwapo sina kipato chochote labda sina haja ama sina hitaji la kuweza kulipa ushuru ama kulipa kodi. Hilo utatuambia nini?
Kwanza wacha niseme asante kwa kutupatia nafasi ya kuambia Wakenya kuhusu ushuru.
Ndio.
Then kwa swali lako, ndio Wakenya wanafikiria kama hauna mapato then hufai kujaza return. Lakini ukweli wa maneno ni kuwa kama uko na KRA PIN then kila mtu anahitajika kufile return yake by ile siku ambayo imepeaniwa ya kufile. So long as bora tu uko na hiyo KRA PIN na ni active KRA PIN. The reason tunasema kuna active KRA PIN kwa sababu kuna PIN zingine si active. For example, kama wewe ni mwanafunzi unaruhusiwa kuwa na KRA PIN ambao haitakuwa na hiyo requirement ya kufile return. So yule mtu ambaye atachagua achukue PIN ya KRA na ana mapato bado anaruhusiwa kufile return kwa sababu ni kisheria. Sheria inamuhitaji ajaweze kujaza hiyo return. Yes.
Wakati ambapo unasema ndio ni sheria lakini hana kipato, ajaze return ya aina gani?
Kwa yule mtu ana kipato kwa hiyo mwaka kama sasa hii tunajaza ya 2025, ataruhusiwa kujaza return inaitwa nil return. Na kwa sababu kama una kipato, jinsi gani utaweza kuelezana kwa uko na kipato? Ni kuelezana ama kupeana hiyo ripoti kwa mwaka wa 2025 sikuwa na kipato. So unajaza tu nil return na ni hivyo. Yes.
Na labda kuna masharti gani wakati ambapo mtu ana file returns?
Masharti hata hakuna masharti.
Mpangilio labda.
Au mipangilio.
Ndio.
So mipangilio iko. Kwa example, kama ulikuwa na mapato, tunaelewa kuna mapato zingine ni za zinakuwa ni za kulipa ushuru na kuna mapato zingine si za kulipa ushuru.
Ndio.
So masharti ambayo ziko ni kulingana na mapato ambayo ulikuwa umepata kwa mwaka huo. For example, ama kwa example, kama ni wewe ni umeajiriwa, then ile sheria ama requirement ambayo itakuwa kwako ni ukuwe tu na form inaitwa P9 form ambayo inapeaniwa na mwajiri.
Ndio.
Kama wewe ni mtu wa mfanyibiashara, unahitaji tu kuwa na mahesabu. Unatengeza mahesabu na mahesabu itakuwa na imeripot, iko na inaonyesha mapato yako kama mfanyibiashara kwa hiyo miaka ilikuwa ngapi. Then kwa hiyo report pia kuna ripoti ya kuonyesha gharama yako ya hiyo biashara pia ilikuwa ngapi. Tayari ukiwa na hiyo ripoti unaruhusiwa kujaza hiyo return. Na kama wewe ni landlord ama uko na nyumba ambayo umepeana tenants, pia unafanya the same, utakuwa tu na hesabu ya kuonyesha kwa mwaka wa 2025 ulipata mapato ngapi kutoka kwa hizo rental na gharama zako za hiyo manyumba zilikuwa ngapi. With that, pamoja na hiyo, then unaruhusiwa kufile return. Yes.
Na ningetaka kujua kwa Mkenya yeyote ambaye ana file returns, labda deadlines ambazo wanafaa kufahamu hasa wakati wa kufile returns na labda wakati ambapo ni beyond ile time ama deadline ya kuweza kufile return ni zipi?
So tuko na wakati tukiongea kuhusu kufile return, tuko na zile return tuna file kwa mwezi.
Ndio.
Na pia tuko na zile return ambayo tuna file kwa mwaka. Kwa leo wacha tuongee kuhusu zile return tuna file kwa mwaka. So deadline zinakuanga mbili. Ya kwanza ni tarehe 30 wa Aprili wa kila mwaka yafaa kuwa umelipa kodi zote ambazo yafaa ulipe kuhusiana na mwaka wa 2025. Na kufile return deadline ambayo imepeaniwa ni tarehe 30 wa June wa mwaka huu.
Kwa sahii tuko na siku kama 4 hivi ya kuweza kujaza hiyo return ya mwaka wa 2025. Yes.
Ningetaka pia kufahamu baadhi ya makosa ama mistakes ambazo wale taxpayers wanafanya hasa mara mingi ni kama zipi?
Makosa ni mingi. Kwa yule ambao ameandikwa, mara nyingi unapata mtu anaenda kufile ile return yake ya kuajiriwa, but afanye ile kwa kizungu tunaita confirmation. Sababu ukifile return yako kama ulikuwa umeajiriwa, kumbuka nimesema hapo awali kwa unahitaji kuwa na form inaitwa P9.
P9.
Na ile kitu KRA imefanya ni tayari hiyo ujumbe ambao ilitumwa na mwajiri wako tayari tuko nayo, tayari umepewa hapo. So jukumu yako kama ulikuwa umeandikwa ni kuhakikisha ile ujumbe ambao KRA imepeaniwa una just confirm ama unaangalia na kuhakikisha kwa kila kitu iko sawa, then una click on submit. However, tunapata cases ambao mtu anasahau, anafungua badala ya kuangalia ile nini iko pale mwisho ni sawa ama si sawa, yeye amefinya submit, then baadaye anatumiwa maelezo kwa unadaiwa ushuru. Haya, kwa yule ambao wako kwa biashara pia kuna makosa wao hufanya. Makosa ya kwanza ni hawafanyi hii hesabu. Kumbuka nimesema kama uko kwa biashara, kama wewe ni landlord, lazima ufanye mahesabu.
Ndio.
Na hii mahesabu ni kuhakikisha kuwa umeripot ama umeelezana kwa sheria, serikali the right income ama mapato yako ya kweli.
Ndio.
So watu wengi makosa wanafanya ni anaelezana mapato ambayo either iko chini ama kwa gharama anadai gharama ambayo ni zaidi ama gharama ambayo si ya biashara. So hizo ndio baadhi ya makosa ambayo Wakenya wanafanya. However, tunawaambia hakikisha kabla ujaze hiyo return, hakikisha uko na ile rekodi kamilifu. Yes.
Nitaja kwa wakati ambapo labda mtu anasema you owe ama labda una deni ambalo labda hujaweza kufile, lakini nitauliza swali la kuna watu ambao hawaelezi ama Wakenya ambao hawaelewi hasa eTIMS ni nini. Kwa manufaa ya mtazamaji, labda utueleze eTIMS ni nini?
Sawa. So kuna hiyo kuchanganyikiwa kidogo, Wakenya wanafikiria eTIMS ni ushuru mpya.
Ndio.
However, ama kwa ukweli, ile ukweli ni kwa eTIMS ni njia ya kutoa risiti. Kumbuka ukiwa mfanyabiashara, sheria inasema kwa kila biashara ambayo unafanya upeane risiti. So eTIMS si ushuru mpya. eTIMS ni njia ya kutoa hiyo risiti ukitumia teknolojia. Na uzuri wa hii eTIMS ni tayari ukiitoa hiyo inapelekwa ama ina transmitiwa directly kwa KRA.
Ndio.
Hiyo ujumbe tayari inaenda directly to KRA. Then kitu kingine tunaweza tukasema kuhusu eTIMS, haina gharama. Kitu tu unahitaji ni either kuwe na simu ama kuwe na kompyuta.
Naam.
Na ukiwa na hizo mbili unaruhusiwa kupiga risiti yako kiteknolojia in real time kwa wakati unaofaa. Ukipiga sahihi inaenda direct to KRA. Yes.
Na iwapo mimi kama mlipa ushuru wakati ambapo labda na file return napata niko na outstanding tax liability, labda options ambazo mko nazo zangu kulipa ni kama zipi?
Kabla tuongee kuhusu kulipa, ukiona uko na outstanding, kwanza jaribu uangalie kwa hizi ushuru ambao unaona unadaiwa ni za kweli ama ulifanya makosa wakati ulikuwa unajaza ile return. So kwanza thibitisha, kwa sababu ukiambiwa uko na deni haimaanishi uko na deni.
Ndio.
Kwanza fanya ile tunaita kwa kizungu validation. Validation ni hakikisha ama confirm kuwa whatever unaambiwa ni deni ni real deni. Then ukiona uko na deni, uko na njia kadhaa za kulipa. Kama uko na hiyo hela, unaweza ukalipa kwa mara moja. Kama una hiyo hela, KRA imepeana nafasi ya kuwa unaweza kuongea na KRA, waambie kwa sahii nadaiwa hii kiwango ya pesa, lakini tazama sina hiyo pesa yote. So unafanya kwa ile kwa kizungu tunaita payment plan. Hii unaelezana kwa KRA kwa hii ndio nadaiwa, but ili nisifunge biashara hivi ndio naweza kuwalipa pole pole. So KRA iko na hiyo nafasi ya kama uko in business, uko kwa biashara na uko na deni na unaona ukilipa yote itakufungia biashara, reach out ama tuambie na tutakupatia hiyo what we call payment plan. Yes.
Na iwapo mimi nadai KRA kunaenda vipi?
Kama unadai KRA pia itategemea ni mapato yako ilikuwa ni gani. Kama ni wewe ulikuwa umeandikwa, tazama hiyo ni wewe tu, ni kuwa kuna kitu tunaita Apply for a refund. So unaingia tu kwa iTax, kuna katab, unafinya refund, then una attach P9, then una submit.
Ah. Aha. Aha.
Makosa wengi nyingi ambao hutokezea ni mtu anaona nadai KRA but anasahau hiyo step ya kuapply.
Aha.
Kumbuka kama uko na unadai, lazima uende the next step ya kuapply, kuelezana hiyo whatever you owe me munirudishie, na ukiapply na uattach P9 utapewa.
Aha. Aha.
Kwa yule ambao wako kwa biashara, kwa hali yoyote unaweza ukawa maybe wewe ni mtu unatoa bidhaa nje peke yake, kwa kizungu tunaita zero rated.
Ndio. Ndio.
So utajipata mostly unadai kwa ile ushuru inaitwa VAT. So pia the same process ni hiyo hiyo, ingia kwa iTax ambayo ni system yetu ya KRA, apply for refund ya VAT, then utapewa hiyo refund. Ama kwa another thing, kama una feel hutaki kurudishiwa hiyo pesa, pia kuna nafasi ya unadai na wewe pia unadaiwa, then unaambia ushuru Kenya Revenue Authority, si ni mimi nawadai na nyinyi mnanidai, please tufanye offset. So pia kuna hiyo option available to our taxpayer.
Oh. Aha.
Yes.
Na labda wakati ambapo mimi kama mlipa kodi nimechelewa kufile returns, some of the penalties ambazo mnazo, labda charges za interest ni zipi?
So kama umechelewa, kama wewe ni mfanyi biashara ama kama wewe ni mtu ameandikwa, kwa sababu tazama, hizo penalties zinalingana na PIN ile uko nayo. Kama wewe ni individual, kwa kizungu tunasema individual, ambao PIN yako inaanza na A na umechelewa kufile annual return ama hii return ya kila mwaka, penalty itakuwa 2,000 kwa mwaka.
Aha.
Lakini kama wewe ni a business person ama mfanyabiashara na umefungua kampuni na ukapatia hii kampuni ukapatia PIN tofauti na wewe, penalty ya kufile kuchelewa itakuwa 20,000. Na pia unaweza ukawa umefile return yako kwa wakati unaofaa, lakini haukulipa ushuru zako kwa wakati unapofaa, kwa sababu kumbuka, ili uepukane na migogoro ya kodi unahitajika kupeleka return in time na kulipa ushuru in time. So ukisahau kulipa hiyo kodi kwa wakati unaofaa, pia kutakuwa na penalty ama fine ya 5% whatever is due.
Aha. Aha.
Yes.
Kwa sekunde 30 tupe your parting shot, utueleze ama advice ambayo unaweza kumpa Mkenya wakati ambapo wana file return.
So kwa Wakenya wote, hii ndio kuna kanuni tano za kuepukana na migogoro ya kodi.
Ndio.
So kanuni ya kwanza ni hakikisha kama uko kwa biashara uripoti mapato sahihi. Ripoti mapato sahihi.
Ndio.
Usipunguze wala usifiche, ripoti tu mapato sahihi. Then kanuni ya pili, dai matumizi ya biashara. Niko matumizi ya biashara yanayofaa, usidai nyingi wala kidogo, dai yanayofaa.
Naam.
Then kanuni ya tatu ni jaza rekodi yako ya return kwa wakati unayofaa. Then ya nne ni lipa kodi yako pia wakati unayofaa.
Nafaa.
Then ya tano ni weka rekodi zako za biashara kwa miaka 5. Kwa nini tunaweka rekodi?
Oho.
Ni kama kutakuwa ni migogoro ya kodi hapo awali, kumbuka ni hizo rekodi ndio zitakusaidia kuonyeshana ukweli wa mambo. So with hizo kanuni tano utajiepuka na migogoro ya kodi.
Naam, shukran sana kwa wakati wako.
Yeah.
Hivyo basi bila shaka mpenzi mtazamaji, natumai umejifunza mawili matatu kuhusiana na kulipa kodi na ushuru, wakati ambapo tumeweza tu kudadavua kwa undani na pia kwa muda mfupi sana ili kuweza kukuelimisha na kutoa elimu kuhusiana na kulipa kodi na ushuru. Amekuwa yule ambaye amekuwa akitusaidia kudadavua masuala haya ni Albert Kungu ambaye ni mtaalam wa masuala ya ushuru, na tunafikia hapo kwa sasa, lakini usiondoke, maana nitakuwa nikirejea na awamu ya pili ya mazungumzo kuhusiana na nafasi ya vijana kwenye uongozi. Usiende mbali.